Mheshimiwa, heshima yako.
Asante.
Hongera kuwa sehemu ya historia Ndondo Cup miaka 10, hatimaye Madenge wamefanikiwa kuwa machampioni mara mbili, historia ambayo haijawahi kutokea mtu kuchukua timu mara mbili. Unaizungumzaje Ndondo Cup?
Ni sehemu ya yale ambayo tunajaribu kuyatekeleza kwamba tusimamie mchezo wa mpira wa miguu kutoka chini kabisa kwenye grassroots, na Ndondo Cup kwa miaka 10 imekuwa inatusaidia kufanya jukumu hilo. Wakati mwingine nguvu nyingi zinatakiwa kutumika ili kufika kwenye grassroots kabisa. Na kwa hiyo taasisi za kiacha ile shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini taasisi za watu binafsi zinakuwa na nafasi yake katika kuhakikisha hilo linatokea. Na tunawashukuru waandaaji wa Ndondo Cup kwa namna moja ama nyingine, pamoja na misuguano ya hapa na pale ambayo ni mambo yanayoongeleka kama ambavyo nimekwishawahi kusema, lakini wamekuwa kwa muda mrefu wakitusaidia kufikisha usimamizi wa mpira huku chini. Kwa hivyo najua taasisi ambayo inasimamia mchezo wa mpira wa miguu nchi hii ni shirikisho la soka la mpira wa miguu TFF, lakini taasisi za watu binafsi zinasaidia kwa namna moja ama nyingine, na nawapongeza sana Ndondo Cup, waandaaji wa Ndondo Cup kwa kufanya jukumu hilo kwa muda mrefu hivi.
Ulipokeaje taarifa baada ya kupewa mwaliko wa kuwa katika fainali ya Ndondo Cup?
Nilikuwa na jukumu lingine actually, kama umeona nimechelewa kuja kwa sababu ilibidi nilikamilishe, lakini nililazimisha lazima niwepo kwa sababu nilitaka kuwa sehemu ya jukumu hili. Hii ndio kazi tunaopewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunatilia mkazo wa michezo kila mahali, na yeyote ambaye ana kwa namna moja ama nyingine anatusaidia kwenye usimamizi wa shughuli hizi lazima tumuunge mkono. Kwa hiyo kuwepo kwangu kulikuwa ni kuiwakilisha serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ili mkono wa serikali uonekane mpaka kwenye michezo hizi ngazi za chini kabisa. Kwa hiyo nimepokea mwaliko huu kwa furaha, na kama ambavyo nimekwisha sema nimelazimisha kuwepo ili mradi nisije nikautupa mwaliko huu ukapotea bure.
Mheshimiwa Naibu Waziri, pengine wito wako ni upi labda kwa taasisi zingine ama makampuni mengine ambayo yatatumika katika kuibua vipaji vya vijana?
Ni lile lile kwamba hii sio shughuli ya mtu mmoja wala sio shughuli ya shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania peke yake. Ni shughuli ya kila mtu yeyote ambaye anaweza afuate tu sheria na taratibu zilizowekwa, kwa sababu mpira wa miguu nchi hii unasimamiwa na shirikisho la soka la mpira wa miguu TFF. Afuate taratibu ambazo zimewekwa na TFF na atusaidie kufanya usimamizi wa mchezo huku chini kwenye ngazi za chini.
Labda kiongozi, tuambie pengine tathmini yako katika taswira ya sekta ya michezo na sanaa kwa miaka ijayo kutokana na uwepo wa matukio kama haya, mashindano kama haya ambayo yanaanzia mtaani, yanatengeneza vipaji ambavyo vinakuja kusaidia taifa letu hasa kwa upande wa national team.
Sijaelewa umesema?
Taswira yako unaiona wapi hasa kwa upande wa michezo kulingana na uwepo wa mashindano kama haya ambayo yanaibua vipaji?
Nafikiri unajua hakuna mchezaji kwa mfano wa timu ya taifa au wa timu ya ligi kuu ambaye anatoka tu, yani anaibuka tu anacheza. Mashindano kama haya yanatusaidia sio tu kuandaa, lakini kuwapa nafasi ya kupata experience ya kushindana, lakini wanatulelea vipaji na timu za ligi kuu, labda ligi ya daraja la kwanza ndio zinatakiwa kupata wachezaji kutoka huku. Kwa hiyo taswira inaonekana vizuri kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa hatufanyi mashindano ya hizi ngazi za chini kwa urasmi wa namna hii. Kwa hiyo unapokuja urasmi, hata scouts wanaweza kuja kupita hapa na vitu vya namna hiyo ili kuhakikisha tunapata wachezaji wazuri wa baadaye.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu aliwahi kukiri kwamba ni mfuatiliaji wa Ndondo Cup. Hii inaongeza thamani gani kwenye michezo lakini hususan pia kwenye Ndondo Cup?
Nchi hii iko chini ya Amiri Jeshi Mkuu, na akisema kama anaangalia ni mshabiki wa kitu fulani, inakupa picha kwamba bana hiki sio kitu kidogo tena. Rais ametoa kauli hiyo na shughuli nzima imebadilika kwamba bana hili Ndondo Cup sio jambo dogo tena. Na mimi mwenyewe nilishangaa kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kuwa anaangalia Ndondo Cup, lakini kabisa anakuambia vitu ambavyo vinaonyesha kabisa yeye ni mfuatiliaji. Kwa hivyo inakupa picha moja tu ya kwamba haya ni mashindano ya msingi kabisa na ni kitu ambacho kinatakiwa kutiliwa mkazo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa nchi hii.
Sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri, leo tumekamilisha miaka 10 ya Ndondo Cup, lakini mbele yetu kama taifa tuna mchezo dhidi ya Algeria.
Lakini baada ya mchezo wa dhidi ya Algeria, timu zetu za Simba na Yanga, Singida Fountain Gate FC zipo kwenye mashindano ya kimataifa. Pengine kwanza tuanze na national team, wito wako ni upi? Lakini kumekuwa kidogo na ukimya, watu walitarajia pengine labda sasa hivi kungekuwa na taarifa nyingi kuzihusu timu ya taifa ya Tanzania.
Moja ya mambo ambayo tuliambiwa kwamba tunayafanya kama makosa hapo nyuma ilikuwa ni pressure kubwa tunayoipa timu ya taifa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuisupport huku ndani, tunafanya bado yale ambayo yanatakiwa. Timu inataka fedha, timu inataka kusafiri, timu inataka kuweka kambi na vitu vingine vyote. Hela nyingi zimetoka kutoka serikalini, lakini hatutaki kuyasema haya mambo na tukaipa ukubwa kama tulivyofanya huko nyuma na ikatukoste. Kama unakumbuka, kama tungepata draw tuna game ya Uganda sasa hivi tungekuwa tunaenda kukamilisha ratiba tu, sio? Lakini tuwapiga pressure kubwa, tukahakikisha tumejaza uwanja tukiamini kwamba tuna support timu yetu. Lakini hao ni vijana wadogo miaka 20, 21, 20 ngapi, pengine hawakuweza kuizoea ile pressure kwamba nchi nzima iko hapo na tukapoteza ule mchezo. Kwa hivyo hatutaki kuwapa pressure, lakini tunafanya kila ambalo serikali inatakiwa kufanya na kuisupport timu kuona namna ambavyo tunaweza tukashinda ama tukatoa draw na Algeria ili kuweza kuqualify. Wakati mwingine pia tunaweza kuwa na bahati, wale Niger wakidinda tu wakatoa draw, sisi hata ikitokea nini tumeenda. Kwa hivyo kila mtu aweke mchango wake hata wa maombi tu kuona namna ambavyo timu yetu inaweza ikaqualify. Tutakuwa tuna qualify kwenda kucheza finali za mataifa ya Afrika kwa mara ya tatu, na naamini itakuwa inamaanisha tu kwamba kiwango cha mpira wa Tanzania kipo juu kimahesabu kuliko wakati wowote mwingine. Kwamba una timu imecheza kwa finali ya Confederation Cup, una timu imecheza robo finali ya Champions League na una timu ya taifa ambayo inaenda kucheza finali za mataifa ya Afrika. Then hakuna namba kama hiyo imewahi kutokea hapa nyuma. Kwa hivyo niwaombe yeyote ambaye anaona support, hata kama unajua mganga uko kwenu kijijini kwenu, kamwambie bana, tusaidie hii timu i qualify. Na hali ni hiyo hiyo kwa Simba na Yanga, kama ambavyo unajua Mheshimiwa Rais anafuatilia hili na lile goli la mama liko pale pale kwenye michezo ya kimataifa, na sisi tutawapa support yote ambayo serikali inaweza kuitoa ili kuhakikisha tunafanya vizuri. Michezo ni sehemu muhimu sana katika ustawi wa taifa letu.
Kwa kumalizia, kwa upande wangu sawa, kwa upande wangu nilikuwa nahitaji neno lako kwa vijana, kwa sababu tunaye Mtanzania mwenzetu amepata nafasi katika timu ya Shakhtar Donetsk, Novatus Dismas Miroshi. Katika kundi lao wanaenda pia kukutana na Barcelona, ligi ya mabingwa barani Ulaya. Serikali imekuwa ikisapoti jitihada za michezo kama ulivyokuwepo hapa, tumekushuhudia maeneo mbalimbali, hata kwenye boxing pia upo. Neno lako kwa vijana.
Yaani kwenye boxing ni kuwepo hapa yenyewe, nimetoka kwenye mashindano ya rede kule Kawe. Hamna mchezo ambao sivyo.
Neno lako kwa vijana, hasa tukimwangalia Novatus ni kijana wa Kitanzania, anawakilisha vijana wengi ambao wenye ndoto za kufika kule.
Neno langu lile, kuna mchezo sasa hivi, kwa mfano mpira wa miguu sio tu kwa ajili ya afya na burudani, lakini ni ajira kubwa. Ukishakuwa na mchezaji kwenye timu yako kutoka nchini kwako anaenda kucheza timu iliyoko kundi moja na timu za kiwango cha Barcelona ambayo ni kiwango cha juu kabisa cha mpira wa miguu duniani, unajua kabisa kuna hatua tunapiga. Kwa hivyo ni wa rai yangu kwa vijana ni kwamba kama wana vipaji wavitumie vizuri, wajitunze miili yao, lakini wasikilize maelekezo na wasikate tamaa kuhakikisha kwamba wanafikia full potential ya uwezo waliozaliwa nao.
Neno lako la mwisho kuelekea African Football League.
Haya, nawashukuru.